Niaje kiongozi?
Mwana ni sawa kabisa.
Salama kabisa.
Mimi niko vizuri.
Good good.
Yaani good good kabisa.
Naona wamekuheshimisha.
Hapana.
Mnyama amekuheshimisha.
Hapana, malaika wa Simba nadhani kila siku nasemaga kwamba mchezo wetu wa Simba Sports Club sio mchezo huu. Sawa, sio mchezo huu. Malaika wa Simba leo kiuhalisia mechi imeisha, endakiwa kocha Fadlu pamoja na wachezaji wote ambao wamecheza mechi ya leo, endakiwa kutoka hapa waende jela.
Waende?
Waende jela.
Wafungulie mashtaka.
Yes.
Kweli?
Yes, ni serious.
Kwa sababu gani? Kipigo ni kikubwa.
Kwa sababu kipigo ambacho tulichokubaliana sio hichi. Wamewafunga goli sita, sita ni chache sana. Tunafanana na hao ndugu zetu ambao vifaranga vya kuku. Simadhuri eh?
Ndio wapi hao?
Tunafanana na ndugu zetu vifaranga vya kuku.
Ndio wapi hao?
Si ndio jana wameshinda wameingia robo finali?
Faranga vya kuku.
Eh.
Kwa nini?
Wameshinda jana wameingia robo finali.
Sawa.
Eh, ndio kwa mara ya kwanza wameingia robo finali jana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanana na hawa timu ambayo kwamba ikishinda inaingia robo finali. Na malaika wa Simba ni kaida yake, anasema kwamba Simba baada ya mechi kumalizika hapa wote wakamatwe, sawa, wakamatwe wapeleke sero. Na hiyo ndio kitu ambacho ni kizuri. Niwaambie Yanga sasa hivi ni wazalendo. Mimi malaika wa Simba ndo wa kwanza naanza kusema kwamba sasa kuanzia sasa wana Simba wote tuwe wazalendo kwa ajili tuungane kwa pamoja tuisapoti Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi ameshaingia robo finali. Tumeelewa?
Waisapoti
Wana Simba wote nchi mzima, kuanzia viongozi wa Simba na mashabiki na wachezaji wote nchi mzima, tunaomba tuwasapoti Yanga, maana uzalendo sasa hivi umerudi. Uzalendo umerudi. Yanga tuwasapoti, maana jana umeingia robo finali. Sio vizuri eh? Kwa hiyo ni uzalendo, tutaanza na sisi Simba Sports Club. Ahmed Ally nishamwambia yeye ataweka bango lake kusema kwa kuanzia kesho sasa tunaanza kwa support Yanga rasmi rasmi, wameingia robo finali kwa mara ya kwanza.
kwa mara,
Yanga Africa anaingia robo finali, sawa. Na hiyo Ahmed Ally kesho ataizungumzia hiyo mada, atazungumzia kwamba wana Simba wote kuanzia kesho tunaungana kwa pamoja, uzalendo kwa pamoja, tunasema Yanga tunaisapoti.
lakini Yanga si mpinzani wako, kwa nini unamsupport?
Mimi Yanga sio mpinzani wangu, sio mpinzani wangu.
Nani mpinzani wako?
Mpinzani wangu mimi sasa hivi sawa, nani kidogo kidogo niambie MC Aja, sawa, MC Aja, sawa, Constantine, Al Hilal, hao ndio wapinzani wangu mimi, lakini mimi sina mpinzani wa Yanga. Yanga mpinzani wangu huko ndani, na ndio maana nimesema huku ndani tuungane kwa pamoja. So kwa nataka kwamba tuseme kwamba tunataka uzalendo, uzalendo ndio huu
Jamani, huyu ni malaika, malaika wa Simba.
ya malaika wa Simba. Yes, mwenye baba yake.
Kauli yake kwa mashabiki wa Simba wenzake ni kwamba
Kuanzia kesho mashabiki wote wa Simba nchi mzima, malaika wa Simba anasema kwamba wana Simba wote tuungane kwa pamoja, tuwe wazalendo, tuanze kuisapoti ndugu zetu Yanga, tuwasapoti. Wameingia robo finali jana kwa mara ya kwanza.
kwa mara
Yuko mara ya kwanza. Wameshinda goli 5 na jana ile ile wakaomba kukutana na Simba Sports Club. Sasa uone kama ina tatizo hayo. Ndio maana mimi niliwaambia mashabiki wa Yanga sasa hivi au timu ya Yanga yote na viongozi wao. Sawa, sasa hivi ni sawa na mwanaume aliyeachika na mkewe ghafla. Yaani mashabiki Yanga sasa hivi ni sawa na mwanaume aliyeachika na mkewe ghafla bila taarifa.
Huyo ndo nani?
Huyo ni Yanga Africa. Kwa hiyo sasa hivi hawaelewi, yani sio hawajielewi. Hawajielewi. Sasa hapa hapa ambapo hawajielewi watu wanajipigia tu. Ndio maana tumesema tuungane kwa pamoja, tumsupport, maana mwisho wa siku tutamkuta amelala chooni. Tutamkuta amelala chooni. Ndugu yao kidogo engineer kidogo amejaribu kumsukuma sukuma yule Ally Kamwe, na yeye kidogo aonekane kapanda ndege. Maana sasa hivi Yanga wakipanda ndege wanatoka hapa wanaenda Buchosa ndege zao sasa hivi. Wanatoka hapa wanaenda kule Mbeya ndege zao sasa hivi. Hawawezi kupanda ndege Yanga kwenda Al Hilal, kwenda sijui Morocco. Na ndio maana yule engineer alichokifanya kona hapana, akampigania ndugu yake Ahmed, huyu nani, huyu nani, si msemaji wao, ili mradi aingie kwenye mchakato na yeye aonekane ameteuliwa, kumbe kapiganiwa.
Lakini hajaipa.
Hamna. Msemaji wa nchi hii na msemaji wa Afrika Mashariki na Afrika mzima anafahamika, Ahmed Ally peke yake.
Yaani yeye peke yake, na ndio maana sasa hivi gusa achia tubaki na maumivu.
Gusa achia?
Yanga sema msemo wao. Gusa achia tubaki na maumivu.
Lakini umeamua kumsupport.
Tumemsupport ndugu yetu. Ameingia kwa finali. Asante.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana.